Usinisogelee, nakwambia usinisogelee Saidi. Kwa nini? Eh? Kwa nini Saidi unanitesa mimi kiasi hichi? Sio kunitesa tu, unanidhalilisha. Mara ya kwanza mimi nilikuomba usiniolee mke wa pili, ukamuoa mwana, nikakaa kimya. Nikakaa kimya ufanye mambo yako. Umeona haitoshi, unaenda kutembea na Hafsa. Unajua kabisa yule ni adui yangu nambari moja. Kutembea naye haitoshi, umempa mpaka mimba. Eh? Unataka kuniambia nini sasa hivi Saidi? Hebu niambie, utaniambia nini mimi nikuelewe? Mimi sikukutosha. Sikukutosha.
Mke wangu, najua ni kiasi gani nakuumiza, najua nimekuumiza kiasi gani, najua ni vipi nimevunja moyo wako, nafahamu hilo. Lakini kaa ukijua katika maisha yangu sijawahi kupenda kama ninavyokupenda. Hilo unalijua.
Mimi nataka kutoa hii mimba. Wewe Saidi hujawahi kuishiwa maneno we baba. Hujawahi kuishiwa maneno hata litokee jambo gani unaongea. Sasa sikiliza. Utachagua moja. Unanielewa? Aidha nibaki na huyu mtoto au mtoto wa Hafsa. Chagua mmoja.
Siwezi kufanya kitendo kama hicho. Siwezi kuua mtoto ambaye yuko tumboni kwa mtu. Manake siwezi kumwambia Hafsa atoe mimba, siwezi.
Huwezi. Basi umenipoteza mazima baba. Naomba tumalizane hapa hapa, uniache kwa talaka zangu hizo tatu.
Swali la kukuacha mke wangu nao siliwezi. Nimezunguka kote naweza kuzunguka, lakini kwako siwezi kufanya chochote kile. Kukuacha wewe siwezi kukuacha. Lakini Chioma, mitihani yote hii tuliopitia, chanzo ni wewe. Unalijua hilo. Wewe ndo sababu ya mimi kuwa hivi. Wewe ndo sababu ya kufanya mimi nikaanza kutoka nje. Wewe ndo sababu ya matatizo yote haya. Au unataka nikukumbushe?
Unasemaje Saidi?
Yeah. Unataka nianze moja hadi mwisho nikukumbushe? Ni njia gani umenipitisha? Ha?